Yesu anapokuja kwenye maisha ya mtu haji kukaa ili mradi, anakuja kumbadilisha huyo mtu. Anakubadilishaje? Sura? Hapana. Ufupi? Hapana. Anakubadilishaje? Anachokifanya Yesu kwenye maisha yako ni kukubadilisha wewe, lakini anachokibadilisha, anabadilisha mtazamo wako. Namna ambavyo ulikuwa unatazama mambo, yeye anabadilisha. Unaanza kutazama kivingine. Yale ambayo ulikuwa unaona ni magumu, ghafla unaanza kuona ni mepesi. Yale ambayo ulikuwa unaona huyawezi, ghafla unaanza kuona unayaweza. Yale ambayo ulikuwa huyawezi kabisa kuanzia awali, ghafla nguvu ya kuyaweza inaanza kuja mbele yako. Amen. Kwa hiyo anachokifanya Yesu kwenye maisha ya mtu, anabadilisha huyo mtu. Anabadilisha nini? Sura? Hapana. Rangi? Hapana. Urefu? Hapana. Mungu na uwezo wake wote, ambao sio wote tunajua uwezo wa Mungu. Hamna kitu ambacho Mungu hawezi. Lakini nitakwambia kuna jambo moja ambalo Mungu alikutana nalo gumu kwake. Lakini hatumuoni Mungu akimuita mjomba wake, hatumuoni Mungu akimuita bibi yake, hatumuoni Mungu akimuita shangazi yake. Tunamwona Mungu akitumia kinywa chake.